Nelson Mandela, baba wa demokrasia Afrika. Ninakukaribisha katika chaneli ya SukaTube, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika kupitia channel hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Nelson Mandela ni moja kati ya wapigania uhuru nguli wanaopendwa Afrika. Alitumikia kifungo cha miaka 27 jela na baadaye kuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Alisaidia kuiongoza nchi yake kutoka kwenye siasa za ubaguzi wa rangi kuwa za kidemokrasia. Mandela aliishi wapi na lini? Nelson Mandela alizaliwa katika eneo la milima ya Transkei nchini Afrika Kusini mwaka 1918. Mandela alikwenda kusomea sheria katika chuo kikuu cha Fort Hare nchini humo. Mwaka 1944 alijiunga na chama cha siasa cha African National Congress kilichoundwa kwa lengo la kukabiliana na sera za ubaguzi wa rangi za serikali ya wachache ya nchini Afrika Kusini iliyoongozwa na watu weupe, na baadaye mfumo huu ukabadilika na kuwa mapambano ya muda mrefu dhidi ya ubaguzi yaliyoongozwa na Mandela. Alikuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini baada ya kukomeshwa kwa utawala wa kibaguzi na alistaafu baada ya miaka 5. Nelson Mandela alifariki Disemba 5 mwaka 2013 akiwa na miaka 95. Nelson Mandela alijulikana kwa lipi? Nelson Mandela aliunda tawi la kijeshi ndani ya ANC lililojulikana kama Umkhonto we Sizwe au Mkuki wa Taifa ili kukabiliana na serikali iliyoko mamlakani na sera zao za ubaguzi wa rangi. Alishtakiwa kwa hujuma na kupanga njama za kupindua serikali mnamo mwaka 1964 na ndipo alipofungwa kifungo cha maisha katika gereza lililopo kwenye kisiwa cha Robben ambako alitumikia kifungo kwa miaka 27. Baada ya kuachiwa mwaka 1990, Mandela alikuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini mwaka 1994. Nelson Mandela aliweza kumudu kifungo kirefu gerezani. Mandela alikivutia kizazi cha Afrika Kusini ingawa alikuwa kifungoni kwa muda mrefu. Utu wake na mtazamo wake juu ya ulimwengu ulipenya hadi nje ya kuta za gereza. Miongo kadhaa aliyotumikia kifungo haikumvunja nguvu, bali ilimjenga mchango wake wa kihistoria katika mapambano ya kusaka uhuru wa taifa hilo. Baadhi ya nyimbo zilizopinga ubaguzi wa rangi zilitoa mwito wa kuachiliwa huru kwa Nelson Mandela, na miongoni mwa nyimbo hizo ni ule wa John Craig na Savuka ulioitwa Asimbonanga, ukiwa na maana hatujamuona. Nelson Mandela anaheshimika kwa lipi? Licha ya miaka kadhaa ya ugumu wa kifungo, Mandela hakuwahi kupoteza maono yake kuhusu amani, jamii iliyo na usawa nchini Afrika Kusini na nafasi yake katika kulitumikia taifa lake. Aliamini katika taifa la kidemokrasia ambalo kila raia anakuwa na haki ya kupiga kura. Aliongoza Afrika Kusini kwa awamu moja na kufungua njia kwa raia kushiriki haki ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi atakayefuata kuliongoza taifa hilo. Nelson Mandela alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1993 pamoja na rais wa zamani wa taifa hilo F.W. de Klerk. Awali aliondoa zuio la chama cha ANC na kumwachia huru Nelson Mandela kutoka kifungoni. Kwa pamoja walishirikiana kuliondoa taifa hilo kutoka katika utawala wa kibaguzi. Nukuu zipi maarufu zilitumiwa na Nelson Mandela? Alipozungumzia kesi yake mwaka 1964 alisema, "Nimepambana dhidi ya utawala wa weupe na nimepambana dhidi ya utawala wa weusi. Ninathamini wazo la jamii ya kidemokrasia na jamii iliyo huru ambayo watu wote wataishi pamoja kwa maelewano na fursa sawa. Ni wazo ambalo natumai kulisimamia na kuhakikishia kuwa linatimia, lakini ikibidi ni wazo ambalo niko tayari kufa nikilitetea. Mara zote huonekana kama akiwezekani hadi pale kitakapofanyika."
Elimu ni silaha yenye nguvu zaidi ambayo unaweza kutumia kuibadilisha dunia. Nimejifunza kwamba ujasiri haumaanishi kuwa hakuna hofu, lakini ni ushindi dhidi yake. Mtu jasiri sio yule ambaye atishiki, lakini ni yule anayeshinda. Ni urithi upi aliyouacha Nelson Mandela? Kwa kizazi cha sasa cha Afrika Kusini, Nelson Mandela ameacha urithi wa kujitoa na kutokuwa na mashaka katika kupambania haki za binadamu kwa wote. Maono yake kwa ajili ya taifa hilo la Afrika Kusini kuwa na watu weusi na weupe wangeweza kuishi kwa usawa bila ya kutengwa, na huenda hayakutimia kikamilifu, lakini utawala wake ulifanikiwa katika kuipigia debe itikadi hiyo bila kujali ugumu wake katika jukwaa la kisiasa. Kwa leo niishie hapa kuhusiana na Nelson Mandela, lakini nitazidi kujuza katika makala mbalimbali juu ya maisha ya Nelson Mandela. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika channel hii. Pia usiache kulike na kuacha komenti yako, na unaweza kushare ama kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia SukaTube.